Karibu msikilizaji katika kipindi cha michezo ambapo leo kuna mambo kadha wa kadha, kubwa likiwa ni hilo la Chelsea na kombe la mataifa ya Ulaya la wanawake hadi kombe la mataifa ya Afrika kwa ligi za ndani. Studioni naye mwenzangu Bruce Amani. Bruce, karibu sana.
Asante sana. Ndio.
Naona naona na kuona, lakini moja kwa moja tuanzie huko Marekani ambapo sherehe ni kama bado zinaendelea kwa mashabiki wa Chelsea baada ya timu yao kuwaduwaza mabingwa wa Ulaya Paris Saint-Germain katika fainali ya kombe la dunia la vilabu mwaka 2025.
Eh. Mm.
Na Chelsea kama tulivyosikia iliibomoa kabisa Paris Saint-Germain 3-0 kupitia mabao mawili ya Cole Palmer na Joao Pedro. Ehe, walifanikiwa vipi Chelsea? Kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawadhani Chelsea wangeweza kukifanya, na kila mmoja au niseme asilimia kama 80 70 walikuwa wanasema PSG itachukua.
Ndio. Na ni kweli kabisa, mimi mwenyewe ni mmoja wa wale ambao walisema Chelsea haina bahati, lakini hata kama itapigwa isipigwe sana kama fedheha. Lakini kwa kweli tulishangaa, wengi nadhani wameshangazwa na mechi hiyo, maana ilikuwa ni bomoa kabisa, hasa katika kipindi cha kwanza. Chelsea nadhani waliumaliza mchezo na ninaweza kusema dakika 15 ndizo ziliwapa ushindi mchuano huu Chelsea kwa kweli, kwa sababu namna ambavyo walianza baada ya kipenga cha kwanza kupulizwa, waliwabumburusha PSG na kuwasakama kabisa katika eneo lao na kuwazuia kucheza mchezo ambao walitamani kucheza. Na naweza kusema pia kulikuwa na nafasi ambayo pengine Desire Doue angeifunga wakati bado mambo yalikuwa ni 0-0, pengine mechi ingekuwa tofauti, lakini baada ya kukosa nafasi ile, Cucurella aliondoa ile cross ambayo Doue alikuwa anaisambaza pale katika eneo la hatari na kuifanya Chelsea sasa kuamini zaidi kwamba wanaweza na kupata bao la uongozi, na kwa kweli wakapata kupitia mchezaji ambaye alikuwa katika kiwango chake bora kabisa, Cole Palmer.
Ingebadilika.
Kwa kipindi kirefu tumekuwa tukizungumza kuhusu Cole Palmer katika mechi kama hizi kubwa, na kwa kweli alihakikisha kwamba anawanyamazisha wote ambao walikuwa na mashaka kumhusu.
Ameonyesha uwezo mkubwa sana na PSG pia safari yake haikuwa rahisi kuja kufikia fainali na Chelsea pia vile vile, lakini kwa sasa kwa mambo yalivyo, ungeweza kusema Chelsea ndiyo mabingwa wa dunia kwa upande wa vilabu.
Ndio. Ndio swali ambalo
Hakuna klabu bora kuliko Chelsea, ungeweza kusema.
ni swali ambalo wengi wanajadili mpaka sasa, lakini mimi sidhani kama hapana, sidhani kama ndio katika mechi ya jana ndio, lakini siwezi kusema kwamba ndio klabu bora ulimwenguni kwa kweli.
Si fluki ile, sio bahati, ni wanastahiki.
Nadhani PSG wanabaki kuwa klabu bora kwa maana ya klabu ambayo imekamilika zaidi, na haimaanishi kwamba hata baada ya kupoteza mechi ya jana wao ni wachezaji wa ovyo kwa kweli. Nadhani ni timu ambayo imekamilika, lakini mbinu za Enzo Maresca, kocha wa Chelsea, ndizo zilizofanya kazi na kuwabumburusha hawa vijana wa PSG wasijue cha kufanya.
Haya, umemtaja hapo kocha wa Chelsea Enzo Maresca. Wacha tumsikilize kidogo yeye mwenyewe alisema nini baada ya mechi hiyo.
Yo tuve la suerte hace 3 años de pertenecer a un cuerpo técnico donde ganamos la Champions.
Nilikuwa na bahati kubwa miaka 3 iliyopita kuwa sehemu ya benchi la makocha ambao tulishinda ligi ya mabingwa.
Viví todos estos momentos, pero la verdad que esta competición con los mejores clubes del mundo,
Nilijivunia sana, lakini ukweli ni kwamba tunathamini mashindano haya yaliyovileta pamoja vilabu bora zaidi duniani, pengine kuliko hata ligi ya mabingwa.
la valoramos como la Champions o si no más, porque verdaderamente ha sido para nosotros un gran triunfo y permitir a los aficionados del Chelsea, a Chelsea, de tener en la camiseta para los siguientes 4 años este badge, la verdad que para nosotros es un orgullo.
Umekuwa ushindi mkubwa kwetu na tunajivunia kwa kuwapa mashabiki wa Chelsea beji hii ya klabu bingwa duniani kwenye jezi yao kwa miaka 4 ijayo.
Haya, umemsikia hapo Maresca akielezea kujivunia kwa kuwapiga miamba PSG.
Ndio, ndio ni kweli.
Anajishasha kwa haki kabisa.
Ni kweli anajishasha, lakini kuhusu hilo swali la kama ndio klabu bora ulimwenguni, nadhani sio kweli, kwa sababu mashindano haya hayakuzingatia mabingwa wa ligi za ndani wa msimu huu katika ligi zote kuu katika mabara yote. Kwa kweli ni viwango vilivyoorodheshwa kwa namna ambavyo timu hizo zilifanya katika mashindano yao ya kimataifa, na Chelsea ilialikwa kwa sababu ya misimu minne iliyopita walikuwa na pointi nyingi katika mashindano ya Champions League. Kwa hivyo nadhani kama tunasema ndio klabu bora, kwa kweli sidhani. Liverpool kwa mfano ya England kama ingekuwepo na timu nyingine kubwa kubwa, Barcelona kwa mfano, mabingwa wa La Liga hawakuwepo, lakini uliona.
Haya, mkufunzi wa PSG Luis Enrique yeye alisema kwamba haoni kama timu yake ilishindwa na amehoji kuwa badala yake timu yake inapaswa kuzingatiwa kuwa makamu bingwa, lakini pia alikuwa na haya ya kusema kuhusu mashindano hayo kwa ujumla wake. Tumsikilize.
En general yo creo que es un torneo Que nace un poco de esa necesidad desde siempre que ha habido de saber quién es el mejor equipo del mundo.
Kwa ujumla, nadhani ni mashindano ambayo yalitokana na haja ya kujua ni ipi timu bora zaidi duniani.
Creo que es un formato interesante, creo que puede convertirse en una competición de muy alto nivel, con la dificultad que tiene, competición de muy alto nivel, con la dificultad que tiene este tipo de competiciones por el calendario actual, pero repito, la considero interesante, me ha gustado, no hemos tenido la oportunidad de ganarla, ha habido un equipo que ha sido mejor en la final y poco más que añadir.
Nadhani ni muundo wa kuvutia na nadhani yanaweza kuwa mashindano ya kiwango cha juu sana, isipokuwa kuna ugumu wa mashindano haya kutokana na kalenda ya sasa, lakini narudia, nadhani yanavutia, nimeyapenda. Hatukupata nafasi ya kushinda kwa sababu kulikuwa na timu ambayo ilikuwa bora zaidi kwenye fainali na sina cha kuongeza.
Ya, tubaki hapo hapo Bruce.
Ndio.
Mashindano haya yamezusha gumzo, sauti zimekuwa nyingi za ukosoaji kutoka kwa baadhi ya wadau kwamba ni mashindano ambayo hayana tija kwa wachezaji, wakisema kwamba hii ratiba hata inawachosha tu wasikilizaji na haina maana yoyote. Unakubaliana na hilo?
Inategemea kwa kweli umesimama upande gani, lakini nadhani hoja zote zina msingi kwa kweli. Ukiangalia timu PSG ilikuwa imecheza mechi 65 katika msimu huu wa kalenda na Chelsea 64. Unaweza kuona ni kwa kiwango gani wachezaji walikuwa na uchovu kwa kweli, ndio, na mazingira pia ya hali ya joto, isipokuwa sio kitu kipya kwamba tumeshuhudia michezo kama hii ikiwa katika mazingira kama haya ya joto.
Wamechoka.
Kombe la Dunia kule Mashariki ya Kati tulishuhudia joto kali, lakini pia hata mashindano ya Olimpiki kule Paris kulikuwa na joto kali kweli, lakini waliweza kumudu, wachezaji walistahimili hali hiyo na kupambana kweli kweli. Kwa hivyo kuna suala la uhudhuriaji wa mashabiki pia katika baadhi ya mechi haya hukuwa mzuri sana, lakini fainali tuliona mashabiki 81,000, idadi kubwa kabisa ya mashabiki wakijitokeza. Kwa hivyo nadhani katika pande zote mbili unaweza kusema kwamba ndio ama hapana.
Rais wa FIFA Gianni Infantino alizungumza kwenye mkesha wa fainali na akasifu mashindano hayo akisema yalifana, lakini watajifunza kutokana na ukosoaji ambao ulijitokeza kuanzia joto kali na uhudhuriaji wa mashabiki.
Ndio, ndio,
Kwanza tumsikilize.
I've been speaking to the teams who came here. They've all been happy to come here, to the fans who came here, they've all been happy to come here.
Nimekuwa nikizungumza na timu zilizokuja hapa, wote wamefurahi kuja hapa.
Some teams who didn't come here because they didn't qualify, they were calling us, our FIFA committee, at including one of their clubs to participate.
Kwa mashabiki waliofika hapa, wote wamefurahi kuja hapa. Baadhi ya timu ambazo hazijafika kwa sababu hazijafuzu zilikuwa zinatupigia simu zikituuliza tutawezaje kushiriki.
We received many requests, including from and participate.
Sasa kuna sauti bila shaka ambazo labda zinakosoa zaidi.
Now, there are voices, of course, who are maybe a bit more critical, negative.
Ni sawa, ni sawa, tunaheshimu maoni yote tofauti.
It's okay, we respect all different opinions.
Kifupi Bruce, kwa tathmini yako, mashindano haya yalifanikiwa au yalifeli?
ndio, ndio. Kama wewe ni Infantino utasema bila shaka yalifanikiwa kwa kiasi kikubwa, na ametoa hoja zake, amesema kwamba katika mashindano haya mashabiki wengi walifika licha ya kwamba kuna viwanja ambavyo havilikuwa kama nusu tupu, lakini walifanikiwa kupata kukusanya dola bilioni 2 kama mapato katika mechi hizi zote 32, na hiyo ni kama wastani wa milioni 33 dola kwa kila mechi.
Yalifanikiwa.
Kwa hivyo mambo kama haya ni muhimu, lakini muhimu ni kwamba waweze kujifunza kutokana na mashindano haya, kwa sababu mwaka ujao kutakuwa na kombe la dunia na litaandaliwa Mexico na Canada na Marekani. Kwa hivyo mazingira yatakuwa ni yale yale, lakini amesema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo watafanyia kazi. Kwa mfano mechi ambazo zitachezwa mchana, wanaweza wakatumia viwanja ambavyo vina mapaa ya kufunikwa ili kudhibiti hili joto kali ambalo liko kule na mambo kama hayo katika kwenda mbele.
Haya, tuelekee sasa Afrika. Ni CHAN mwaka 2024 ambapo zimebaki wiki 3 tu kabla ya kung'oa nanga michuano ya kombe la Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani CHAN mwaka 2024. Ni 24 kwa sababu ilikuwa ifanyike 24 lakini iliahirishwa.
Ahirishwa.
Na inafanyika katika nchi tatu za Afrika Mashariki. Maafisa wa CAF tayari wamekamilisha zoezi la siku 8 la kukagua viwanja na miundombinu itakayotumika kwa mashindano hayo nchini Kenya, Tanzania na Uganda. Wenyeji Tanzania wako Ismailia, Misri, katika kambi ya mazoezi ambako wanayanoa makali. Kwenye laini ya simu tunaungana na Mindi Joseph akiwa Tanzania. Mindi, natumai unanisikia?
Na kupata vizuri kabisa hapo studio.
Aha, haya, maandalizi yakoje?
Kwa upande wa Tanzania naweza nikasema kwamba maandalizi yamekamilika kwa 100% na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na naibu waziri wa michezo Hamisi Mwinjuma siku chache tu ambazo zimepita.
Alisema kwamba kila kitu kimekwisha kukamilika, tukianzia kwa upande wa miundombinu ya uwanja, kwa kuzingatia kwamba Tanzania watazindua katika mchezo wa kwanza ambao utachezwa Agosti 2 ukiwakutanisha Tanzania na Burkina Faso. Viwanja vya kuchezea ilikuwa ni uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na uwanja wa Amani pale visiwani Zanzibar, lakini pia lazima uwe na viwanja vya mazoezi ambavyo pia na vyenyewe vimekwisha kukamilika, viwanja zaidi ya 4 vya mazoezi. Kwa upande wa Tanzania viwanja vitatu, Meja Isamuhyo pale watafanyia mazoezi, lakini pia uwanja kutoka shule ya sheria pamoja na Gymkhana ambavyo pia vitakuwa ni viwanja vya mazoezi. Lakini pia kwa upande wa Zanzibar kuna viwanja kama viwili hivi vitatumika kwa upande wa mazoezi. Kwa hiyo kila kitu kimeshakamilika. Kikubwa sasa ambacho kinaendelea ni kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambao wao wamejichimbia pale nchini Misri kwa ajili ya kujiandaa na michuano hiyo ya Chani. Na japo wengi wanasema kwamba kundi ambalo Tanzania amepangwa ni kundi jepesi, akiwa kundi B yuko pamoja na Madagascar, Mauritania, Burkina Faso pamoja na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Na hizi zitakuwa ni fainali za tatu kwa upande wa Tanzania pia wanashiriki.
Ungeweza kuzungumziaje hamasa ya mashabiki Tanzania kuelekea mashindano haya na jinsi ambavyo unaona katika masuala ya maandalizi mazima kiusalama, viwanja na mambo kama hayo?
Kwa upande wa mashabiki wao, kikubwa ambacho wanakisubiria ni mashindano kuweza kuanza. Kwa upande wa miundombinu, kila kitu kimekwisha kukamilika. Viwanja zaidi ya 6, viwili kwa ajili ya kuchezewa michezo Benjamin Mkapa pamoja na Amani, na viwanja zaidi ya 4 kwa ajili ya mazoezi. Kwa upande wa usalama, kama tunavyofahamu, pia Tanzania ni nchi ambayo imejaliwa amani, kwa hiyo wageni waje wasiwe na shaka kabisa. Kwa upande wa usalama, kila kitu kiko sawa.
Mindi, Tanzania haijawahi kujiondoa katika hatua ya makundi katika mechi zilizopita za CHAN mwaka 2019 na 2020. Sasa hivi ni wenyeji wa michuano hii, na kawaida wenyeji huwa kuna matarajio makubwa sana na shinikizo linakuwa kali kweli kweli. Unazungumziaje shinikizo ambalo linaikabili timu ya taifa wakati inajiandaa kucheza hasa mechi ya ufunguzi dhidi ya Burkina Faso?
Kwa upande wa Tanzania kwanza, ukiangalia hata kundi walilopangwa, kundi B wakiwa na Madagascar, Mauritania, Burkina Faso na Jamhuri ya Afrika ya Kati, ni kundi ambalo pengine halina ugumu sana, na kikubwa ambacho wanatakiwa kufanya ni kufanya maandalizi ya kutosha, kwa maana ukiangalia kwa upande wa Madagascar ndio timu pekee ambayo imewahi kufanikiwa katika kundi hilo. Iliwahi kumaliza nafasi ya tatu, ilikuwa ni kwenye fainali za CHAN mwaka 2022. Lakini pia ukiangalia Jamhuri ya Afrika ya Kati ndio tunaweza tukasema kwamba anashiriki fainali hizi kwa mara ya kwanza katika michuano ya CHAN. Kwa upande wa Tanzania ana uzoefu, hii ni mara ya tatu sasa anaenda kushiriki, licha ya kwamba alishiriki mwaka 2009 wakati michuano hii inaanzishwa, lakini pia akashiriki mwaka 2020 na mara zote ambazo ameshiriki aliishia katika hatua ya makundi akimaliza katika nafasi ya tatu katika miaka yote hiyo akikusanya alama 4 katika kundi ambalo alipangwa. Kwa hiyo Tanzania kwa namna moja ama nyingine akijipanga vyema, nafasi ya kufanya vyema anayo, tofauti na ukiangalia kwa mfano kundi A ambalo liko na Kenya, Morocco, Angola, lakini pia DR Congo pamoja na Zambia. Ukiangalia Morocco amewahi kubeba ubingwa wa michuano hii ya CHAN, lakini pia DR Congo ukiangalia pia naye amefanikiwa kuweza kubeba ubingwa. Kwa hiyo kundi la Tanzania ndiyo kundi pekee ambalo ukiangalia kwa namna moja ama nyingine ni kundi kama jepesi, tofauti na kundi A, C pamoja na D. Maana ukiangalia kundi C ambalo lina Uganda, Niger, lakini pia Guinea pamoja na Algeria. Algeria tunakumbuka pia waliweza kucheza fainali na Senegali. Kwa hiyo Tanzania nafasi ya kufanya vyema anayo.
Naam, asante Mindi, kabla kuruhusu uondoke, Tanzania katika upande wa wanawake inacheza dhidi ya Ghana, mechi muhimu sana Charo, katika kombe la Afrika kwa wanawake inaendelea. Tanzania inataka kuingia katika robo fainali na hii ni mechi muhimu sana Mindi, unasemaje?
Ni mechi ambayo ni mechi ngumu kwa upande wa Twiga Stars katika michuano hii ya WAFCON, kwa maana tukiangalia mechi ya kwanza ilipoteza 1-0 dhidi ya Mali, na mechi ya pili pia akatoka sare ya kufungana bao 1-1 na Afrika Kusini. Kwa hiyo hadi sasa ana pointi 1, yuko sawa na Ghana ambaye pia ana pointi 1, tofauti na Mali pamoja na Afrika Kusini ambao wana pointi 4-4. Kwa hiyo Tanzania leo anaingia uwanjani akiwa anahitaji kupata ushindi. Kama hatapata ushindi, basi anahitaji kupata sare ambayo pengine huenda ikamwezesha kama ataweza kupata vile vigezo vya kuingia robo fainali kama best loser.
Ndio. Haya.
Haya, asante sana, asante sana Mindi Joseph, Bruce. Lakini Tanzania nafikiri watakuwa na kazi kubwa dhidi ya Burkinabe.
Sana. Ndio.
Burkinabe sio timu ya mchezo.
Hapo kweli kabisa, na mechi ya ufunguzi huwa ni ngumu kweli.
Haya, inakuwa ni ngumu na presha inakuwa ngumu. Haya, asante sana Mindi Joseph. Tuangazie Bruce sasa hivi mashindano ya UEFA Women's Euro mwaka 2025, Euro 2025, ambayo yanaendelea huko nchini Uswisi. Ni mashindano haya ambayo yanaingia hatua ya robo fainali. Miamba Ufaransa wataangushana na Ujerumani Jumamosi. Bruce, hii inatarajiwa kuwa kali sana.
Hii itakuwa kali kwa kweli.
Mm-hmm.
Ujerumani lazima wajipange kabisa kupambana na Ufaransa.
Mm-hmm.
Kwa Ujerumani tunafahamu wana uzoefu sana katika michuano hii ya Euro na mataji mengi, lakini Ufaransa katika mashindano haya imeonyesha kwamba haijaja kufanya mzaha kwa kweli.
Mm-hmm. Ndio, ndio.
Ujerumani walipigwa mabao 4-1 katika mechi ya mwisho ya makundi dhidi ya Sweden.
Sweden.
Nadhani ni mechi ambayo pengine watajitetea kwamba ilikuwa ni mechi ya mwisho na tayari wanafahamu kwamba wako katika robo finali, lakini nadhani ni kitu ambacho lazima wapambane kuhakikisha kwamba makosa waliofanya katika mechi hiyo wanayarekebisha, kwa sababu Ufaransa iliwapiga Ujerumani katika mechi za Nations League nusu fainali msimu uliopita, lakini Ujerumani watasema kwamba hatujawahi kupoteza dhidi ya Ufaransa katika michuano ya kombe la dunia na pia katika Euro.
Walikuwa wameshafuzu. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo pengine historia itawabeba.
Lakini Ufaransa imeonyesha umahiri mkubwa sana na inaonekana kuwa na nguvu na umakini zaidi, ukifuatilia hata mafanikio ambayo wameyapata katika mechi yao ya jana
Ndio. 5-2, sio dhidi ya Uholanzi.
na Ujerumani inakosa sasa hivi huduma za nahodha wao G7 Gwinn ambaye sasa kuumia kwake ungeweza kusema hata kisaikolojia timu unaiona kidogo imeyumba na kumekuwa na shida sana katika safu ya kati na hata katika safu ya umaliziaji.
Kweli.
Natumai kwamba watajipanga vizuri na kuweza kuhimili mikiki mikiki ya Ufaransa na kusonga mbele.
Ndio, bila shaka mi nadhani lakini kwamba Uhispania ndio timu ambayo naifuatilia kwa karibu sana sana katika mashindano haya.
Ehe, ehe.
Hao ni mabingwa watetezi wa dunia na kikosi chao ni hatari kweli kweli, vipaji chungu nzima mwanzo hadi mwisho.
Na ni wazuri sana, hatari kabisa.
Kwa hivyo nadhani ndio timu inayopiga upatu kufanya vizuri.
Haya, nasema hatari bin danger. Basi msikilizaji, tumekamilisha mjadala wetu wa michezo, kipindi chetu cha michezo. Asante sana Bruce Amani na asante sana Mindi Joseph kwa kushiriki kipindi chetu. Endelea kuwa nasi.